Sasa hivi katika makambi yetu yote yale makambi ya mafunzo tunaendelea na mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria ambao ni wanafanya mafunzo kwa muda wa miezi mitatu. Mwezi wa 9, mwezi ujao tu, vijana hao watakamilisha mafunzo yao, watajiunga kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini sisi hii ndio kazi yetu, kwa hiyo hatuishii hapo. Wanapotoka wengine na wengine wanaingia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaanza tena kuchukua vijana kwa ajili ya programu hii ya kujitolea ya vijana wetu. Na nikumbushe tu Watanzania wenzangu, usije ukadanganywa kwa aina yoyote ile kwamba kuna nafasi ya Jeshi la Kujenga Taifa inauzwa kwa gharama yoyote ile. Yaani hata akikwambia anauza kwa shilingi 1 au shilingi 2, hakuna fedha inayotakiwa kwa ajili ya kijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ni watahadharishe Watanzania. Yamekuwepo matukio ya watu kudanganywa, watu kutapeliwa, wanatoa fedha kwa ajili ya kujiunga na jeshi. Nafasi ya jeshi haiuzwi. Hilo ndio naomba niendelee kusisitiza, lakini mwaruhusu vijana wenu waje ili waweze kujifunza zaidi, wajifunze uzalendo, wajifunze Utanzania, kwa sababu tunachofundisha hatufundishi kwa maana kwamba wanakuja na kitu kipi. Hapana, tunasisitiza yale maadili mema ya Watanzania ambayo yamezoeleka, maadili ya Watanzania ambayo yamezoeleka kwa Watanzania wote. Tunaendelea kuyasisitiza kwa vijana wetu ili yaendelee kudumu katika mioyo yao siku zote za maisha yao.